Na viongozi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Busia wamelalamikia utendekazi mbaya wa viongozi katika kaunti hiyo, huku wakiwalaumu wawakilishi wadi na gavana kwa kuzembea katika kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo imesababisha wakazi kuzidi kuteseka. Wakizungumza kwenye hafla moja katika kijiji cha Busibwabo, eneo bunge la Matayos, viongozi hao waliwakosoa wawakilishi wadi na gavana kwa kufeli katika kutekeleza miradi muhimu ya kuwasaidia wakazi, huku wakichukua muda mrefu kwa kushughulikia shughuli zao za binafsi na kusababisha kaunti hiyo kusalia nyuma kimaendeleo. Hata hivyo, walishukuru kizazi cha Gen Z kwa kuandamana na kuangazia maovu yaliyokuwa serikalini, huku wakiwashauri vijana hao kuangazia utendakazi katika ngazi za kaunti.
Vile Gen Z imeanzia huko, haitaisha tu ikiwa huko. Hata hapa chini viongozi wako hapa chini. Siasa ya kuongea na kazi ya mfanyi pia tunataka Gen Z wamtembelee. Like the County Assembly of Busia. Mheshimiwa Speaker, I know you are a referee there. But Mheshimiwa, na wale wenzako mko huko, you've been reduced to praise and worship people in the county assembly. So many bad things are happening in the county, but you are not pointing it out. Saa hii Busia ukipata shida uenda hapa referral hospital, utapata dawa.
Otuoma ametulet down. Sawa sawa. Hiyo lazima tuambiane ukweli. Mimi kwanza ni mtu yake damu kabisa, lakini lazima nimwambie ukweli. Yeye ametulet down na sasa lazima tuangalie hii 2027 ni mtu gani.
Hakuna kitu ya maana tunaweza kujivunia kama wakaazi wa Busia. Busia imeoza, referral, kila sekta imeoza. Watu wanagoma mpaka imagine mpaka watu wa water wanagoma. Alafu ma MCA wetu wanazunguka tu na sisi tunahangaika.
Wakitembelea nasikia wanasalamia mtu, si ndio? Kwa hivyo wakikuja na wakutembelee, kama umeshindwa na kazi, pia ukubali usalami. Kwa hivyo sisi hatutataka mambo ifike hapo. Ile kitu imetokea Nairobi ni warning kutoka, hii nasema ni kazi ya Mungu. Imetuonyesha kwamba mambo paka ibadilike, si ndio?
Serikali ya kitaifa imeongeza kasi ya kutokomeza malaria.